Mtazamaji, kama ilivyo kawaida, leo tuko katika idara maalum sana, idara ya fiziotherapia. Katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, leo tumeitembelea idara hii, tuende tukaangalie ndani ya hii idara. Inahusika na mazoezi ya viungo. Ni mashine gani wanazozitumia katika kufanya mazoezi? Na wataalamu walioko huku ni wataalamu gani hasa wanaohusika na idara hii? Kama ilivyo kawaida, tunaenda kumtembelea mtaalamu. Mtaalamu huyo ni nani? Fuatana nami. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyomkuta mkuu wa idara ya fiziotherapia. Habari daktari?
Salama kabisa, za kwako?
Hongera na kazi.
Safi, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, tumeshakwisha sasa kufika katika ofisi ya mkuu wa idara ya fiziotherapia. Mkuu wetu au mtaalamu ataenda kujitambulisha kwa jina lake ni nani na pia anahusika na nini katika idara hii na yeye ni nani hasa. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu daktari, cha kwanza wewe ni nani na unahusikaje na idara hii ya fiziotherapia?
Asante sana. Kwa majina naitwa Seraphine Mushi, ni mkuu wa idara ya physiotherapy hapa katika hospitali ya Kanda Rufaa Mbeya.
Na mpenzi mtazamaji angependa kufahamu eneo hili au idara hii mnatoa mazoezi tiba, ni mazoezi tiba gani ambayo mnayatoa katika hospitali ya rufaa Kanda Mbeya?
Asante sana. Kwanza ningependa kuongelea nini maana ya physiotherapy au physiotherapia. Ni huduma ambayo inatolewa kwa kutumia vifaa tiba. Vifaa tiba maana yake kuna mashine special kwa ajili ya matibabu na pia kuna tekniki tunatumia kwa ajili ya mazoezi kuwatibu wagonjwa. Na tunatibu wagonjwa wa aina nyingi. Wa aina nyingi maana yake kusema tunashirikiana na idara za upasuaji, kwa maana mifupa, watu wa general surgery, watoto, idara ya watoto, tushirikiana na idara za kina mama kule Meta, tunashirikiana pia na idara za internal medicine, yani magonjwa ya ndani. Kwa zile complications zinazotoka aidha wamepooza kwenye internal medicine, sisi wale wagonjwa ni wa kwetu. Wagonjwa wenye maumivu ya migongo wale ni wa kwetu. Matatizo ya viungo, labda akafana akavunjika, amefunga pia amerudi, mguu haufanyi kazi au goti halifanyi kazi, kiungo hakinyoki vizuri, sisi nao tunadili nao. Waliopooza nao, watoto waliozaliwa wana utindio wa ubongo nao tunadili nao. Na pamoja na walioumia kwenye michezo, watu wanacheza wanaumia miguu, mikono, tunadili nao. Yaani kwa ujumla ni yale magonjwa yanahusika na mifupa, misuli na mishipa ya fahamu ambayo yote tunadili nazo sisi hapa. Kwa utakuta tunakuwa tuna uwanja mkubwa wa wagonjwa wetu. Na takriban hadi sasa hivi tuna wagonjwa wengi tu wanakuja kwa siku, tuna wagonjwa hata 120 kwa siku moja, wa nje, wale waliolazwa, wale wanaokuja kutoka nyumbani tu. Yeah.
Sawa sawa. Na mazoezi tiba haya ambayo mnatoa, mmesema pia mnawahudumia watoto. Watoto hao wanakuwa ni ya kanda nzima au kanda nzima ya nyanda za juu kusini? Pia wote mnawahudumia hapa au kuna sehemu nyingine ambapo pia kuna kwenye hospitali kuna fiziotherapia kama ya kwenu iliyoko hapa katika nyanda za juu kusini?
Hii hospitali yetu hapa, kitengo chetu ndio pilot. Tunaona wagonjwa wengi wenye miguu kifundo, nasema clubfoot. Sasa wale walikuwa wanatoka wengine Chunya, wengine kutoka Songea, Sumbawanga, wanakuja kutibiwa kwetu sisi hapa. Na wengi wana opt kwa huduma zetu. Unakuta kule kwingine kuna huduma inafanyika, lakini wanasema nataka kutibiwa huku kwetu sisi. Kwa hiyo tunapata referral nyingi kutoka nje, wanatuletea wagonjwa, wengine consultation, wanatupigia simu, kuna hili na hili, msaidiaje hivi na hivi, tunashauriana. Tunatibu vile hemophilia, watoto wa hemophilia na pia tuna deal nao hapa. Ni kitengo ambacho tuko vizuri na hiyo tiba kwa ajili ya hemophilia, sababu mara nyingi unakuwa naishia kwenye viungo, viungo vinaumia, unakamaa. Kwa hiyo tuna ujuzi, tuna utaalamu wa kuwatibu wale na hao watoto wanaokuja, kwa sababu tuna vifaa vya kutosha pia.
Kwa dunia.
Umesema kuhusu watoto ambao wenye ugonjwa wa hemofilia. Kwa hiyo mnafanya tiba pia pamoja na idara ya hemofilia na viungo bandia pia.
Yes.
Umeongelea kuhusu watoto wenye tatizo la uvungu wa mguu. Hilo swali.
Kuna watoto ambao wamezaliwa na miguu kifundo.
Mguu kifundo.
Wamezaliwa miguu kifundo.
Hapo nataka nirudie swali sirekodi. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji pia wangependa kufahamu ni aina gani ya mashine mlizonazo ambazo mnafanya mazoezi tiba ndani ya idara yenu.
Ya kwanza napenda kutoa shukrani kwa uongozi mzima wa hospitali ukiongozwa na serikali yetu ya Mama Samia, mkurugenzi wetu Dr. Godwin Mbwanji kwa utanuzi wa idara yetu. Hapo mwanzo kwanza idara yetu ilikuwa na vyumba vitano tu vya matibabu. Sasa toka uongozi wetu mpya uliokuja wa Dr. Godwin Mbwanji tumeongeza vyumba, sasa hivi tuna vyumba 16 vya matibabu. Kwa hiyo utanuzi ni mkubwa ukilinganisha na hospitali na kliniki zote za physiotherapy Tanzania. Tuna vyumba vingi vya kutibia na tuna space ya kufanyia mazoezi, yani gym ambayo ina vifaa vya kutosha, mtu anakaja kufanya mazoezi pale. Kwa hiyo tuna mashine ambazo tumezipata nazo mpya kulinganisha na zamani, imefanya urahisi wa kutoa huduma kwa wateja. Kwa mfano, hapo mwanzoni tulikuwa tuna traction machine. Ile traction machine ni kitanda limoja likubwa tu la kuvutia mgongo au shingo. Sasa ikija watu wanataka kufanyiwa traction machine, huwa mara nyingi tunawalifaa Muhimbili. Yaani tukapigana pigana kelele kidogo hapo, uzuri wake ndio tukapata hiyo traction bed. Sasa hivi almost wagonjwa wote, hakuna mgonjwa ambaye anakuwa na referred kwa ajili ya kwenda kufanyiwa physiotherapy nje ya hospitali. Akija hapa tunamaliza naye hapa hapa. Tuna vifaa ambavyo vimeongezeka vya gym, kuna mashine za kufanyia test, treadmill, ambapo kuna treadmill na program maalum ya kufanyia wewe mwenyewe test ya kuangalia au you fit, uko fit kivipi yani. Unaiseti tu pale umri wako nini na uzito wako, ukiweka tu inaenda. Kwa hiyo unavyotembea pale inaangalia fitness yako kwa vipi. Mwisho wa siku unakuta majibu yako if kama ni excellent au poor. Na kuna mashine nazo za kufanyia mazoezi kwa ajili ya kupata nguvu ya misuli ambazo iko pale, inaitwa multi system, combined multi system, yani gym machine universal ambayo inafanya mikono pamoja na miguu. Iko pale kwetu, utaiona baadaye. Na pia tuna mashine za kisasa za kutibu. Una maumivu yako ya mgongo, ya sehemu yoyote ya kiungo, ya msuli ya nini, tunazo mashine ambazo zinatibu kwa ajili, inaitwa ultrasound therapy na interferential ambazo zina program tofauti. Wala wakatumia program gani ya kutibu, kama kushtua mishipa fahamu. Kuna hao watoto utakuta sengine umechoma sindano, umepooza mguu, tunatumia hizo mashine kustimulate zile mishipa fahamu. Unaona, na tunazo na zimekuja mpya hizo sasa hivi nazo. Zamani tulikuwa tunatumia vitensi vidogo, mashine sasa hivi tunazo hizo kubwa kabisa zinatumia umeme digitali. Tuna mashine nyingine ya mpya nayo imekuja vijuzi tukaribia kwa ajili ya inaitwa wax bath. Wax bath maana yake unachukua inter hizi za mishumaa, unaiusha, unaingiza, unaweka mkono kwa ajili ya kutibu wale wenye shida ya joint ndogo ndogo hizi, asema arthritis hawa. Kwa hiyo unaingiza mkono na ganda, ikiganda inaleta joto hiyo kwa ajili ya matibabu. Ikileta joto, damu inatembea pale, basi mgonjwa anatibiwa. Na tuna mashine nyingine ipo inaitwa shortwave diathermy, tumepata hivi karibuni nayo kwa ajili ya kutibu. Sasa inatoa mionzi inaenda ndani ya mgongo kwa deep, yani deep penetration inafanya kwa ajili ya kutibu migongo, sehemu zenye maumivu za misuli, inapenya ndani zaidi yani. Na kuna infrared lights zinazo tunazipata hivi karibuni, hizo zinatoa mwanga ya infrared kwa ajili ya kutibu maumivu ya migongo the same. Tunazo mashine nyingine za kisasa za barafu. Zamani tulikuwa tunachukua barafu tunagandisha, tunaliweka, tunaenda kumtibu Kumwekea mgonjwa. Sasa hivi tuna mashine za kutumia umeme kwa kutengeneza barafu, unamfungia mgonjwa tu, kama ni goti unataka kulitibu, ukifunga linatoa pipe ile inapitisha ubaridi na kwenye padi zake inatoa baridi yake. Tunazo hizo za kutosha tu. Na tulipata baiskeli digital za kufanyia mazoezi kwa ajili kutrain nguvu pamoja na cardiovascular system, yani mfumo wa upumuaji na moyo, hiyo kwa ajili ya kutibu hiyo. Kwa hiyo tumepata vifaa takriban vingi tu kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa ambavyo ni vipya kwenye serikali yetu hii ya sasa hivi. Kulinganisha huko nyuma tumeimprove sana sana. Na hadi sasa hivi imekuwa, zamani ikipata mgonjwa mnaombana mashine maliza wewe nitumie mimi. Lakini sasa hivi kila mtoa huduma ana rumu yake na kila rumu iko occupied na mashine zote. Kuna mashine ziko pale anazitumia na kuna kompyuta yake pale pale, akimaliza kutibu anaingiza notes zake, mgonjwa anaondoka na meza naye pale pale. Imeturahisishia kuokoa muda pia wa matibabu, kwa sababu ilikuwa utoke msubirie kompyuta sehemu moja yote, umemaliza au umpishe mwenzako atumie, lakini sasa hivi hapana hiyo. Kwa hiyo mgonjwa ndani ya chumba chako unamalizana naye, kama ni fomu ushamjazia basi anarudisha na kuchukua kadi yake. Umeshamtibu hapo hapo, ushatoa notice zake na mashine zake ushamaliza, hamna tena kumove na mashine huko kuomba chumba ina, hapana. Tunashukuru sana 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 hospitali yetu kwa msaada hii, maana vyote hivi sio msaada, ni hospitali imegharamia, ni serikali yetu imenunua, sio misaada. Kwa hiyo ni jambo jema kulitamka hilo, ni jitihada kubwa zimeonyeshwa na ni pongezi kwa uongozi mzima wa hospitali.
Pongezi nyingi kwa serikali ya awamu ya sita, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea mashine pamoja na upanuzi wa jengo hili la fiziotherapia katika hospitali yetu ya rufaa kanda Mbeya. Pamoja na hayo nashukuru pia uongozi kama mtaalamu alivyosema, kwa kweli nimefika na nimejionea mtangazaji. Fiziotherapia ni idara kubwa sana, ina vyumba vingi sana kama alivyosema. Na wananchi wanapata sehemu ya kukaa kupumzika wakati akisubiri kumwona daktari. Na mashine zilizopo, mashine ni kubwa kama alivyosema daktari. Tukitoka hapa daktari atatupeleka tuende kujionea wenyewe watazamaji mashine zilivyo na utendaji wake wa kazi kama alivyokwisha kusema daktari. Lakini daktari, kwa kuendelea, wapenzi watazamaji wangependa kufahamu, umewaelezea mashine na jinsi zinavyofanya kazi, wangependa kujua faida. Maana mwingine unaweza kuta amepangiwa na daktari kafanye mazoezi lakini hafiki katika idara yenu, mwingine anapotelea njiani. Yamkini ni kwa sababu hajui faida gani anayoipata baada ya kufanya hayo mazoezi, hajui kama mazoezi pia ni tiba mojawapo. Wapenzi watazamaji wangependa kusikia ni faida gani ya kufanya mazoezi tiba haya ambayo mnatoa katika idara yenu.
Huko nyuma hii kada ilikuwa haijulikani kabisa. Wajua mkombea physio kwenye mazoezi, anasema kuna nini? Mazoezi mimi sinafanya mtaani, unaona? Kwa nini? Kumbe ni tiba moja ni kubwa sana, ni kama nilivyoongea mwanzoni, iko ina cover kila eneo la madaktari wa medical, watoto nini. Kuna complications zinatokea wanatuletea sisi. Kwa sasa hivi tumekuwa kidogo wananchi wengi wanauelewa na wengi wengine wanakuja hata bila kuambia na daktari aende kuja kutibiwa. Kwa hiyo wanajileta wenyewe. Naumwa mgongo kaja. Umepoza, jua anapoza, basi ngoja niende kule physio kwa ajili ya kutibiwa mazoezi. Kwa hiyo at least sasa hivi tuna wananchi wamepata uelewa kidogo mzuri wa nini maana umuhimu wa mazoezi. Na hii imetufanya kuonekana sisi ni bora zaidi kitaifa pia. Na imani tunatoa huduma bora kupita hospitali zote zenye idara ya physiotherapy kwa upande wa nini huduma, upande wa vifaa pia tuko vizuri sana. Tuna kama tujipongeze sisi wenyewe kwanza. Ya umuhimu wa mazoezi, wengi wanafahamu umuhimu wa mazoezi, lakini sasa shida kuzingatia nini maana yake. Kama unajua akifanya mazoezi siku moja siku mbili basi tayari. Na tuna changamoto hiyo sana ya kuipata mgonjwa kaja siku mbili tatu kishajiona anaanza kutetema kidogo, kutembea tembea, anaachia njiani. Lakini tunajitahidi kwa counseling kuambia nini maana ya umuhimu wa mazoezi hadi pale unapokuwa unadischargiwa unaondoka.
Kwanza inakusaidia wewe afya yako ya mwili kiujumla, sawa. Inasaidia mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu unapokuwa mzuri, na mapafu naye yanafanya kazi. Mapafu akifanya kazi, nutrients, virutubisho vinatembea mwilini. Vikitembea mwilini vinaenda kwenye nini? Kwenye misuli. Misuli nayo inapata afya. Umeona? Pamoja na hilo, mifupa nayo inakuta nini? Inakomaa. Sababu mifupa bila chakula inalainika. Na msuli bila chakula unakosa nguvu, unasinyaa. Umeona? Kwa automatic tunapofanya mazoezi tunaongeza mzunguko wa damu, tunaongeza upumuaji wa system ya upumuaji yule. Kwa hiyo tunaimarisha kiujumla afya yako ya mwili yani. Na kuna watu wanakuja saa nyingine hapa wanakuja hawezi kupumua. Watu kipindi cha corona kile tulikuwa tunahangaika nao sana wagonjwa wa corona maodini. Wanagewa dawa ya kupunguza ukali wale vile virusi. Sasa nini kinachofuatia? Pafu lishakufa, limeathirika, linaanza kufa, inahitaji nini? Mazoezi. Mazoezi ya kupata hewa ya kutosha liweze kurudi kwenye hali yake. Na wengi waliponea kule. Kwa hiyo tulikuwa tunawafanyia mazoezi ya kifua kwa ajili ya kuongeza hewa. Kwa kila zoezi lina maana yake. Unaona? Kwa hiyo tunafanya mazoezi ya kuongeza hewa. Kuna mazoezi ya cardiovascular system ambayo yanahusika na moyo na mapafu. Hayo kwa ajili ya kuboresha afya ya mapafu na moyo. Kuna mazoezi mengine kwa ajili ya kuongeza nguvu misuli. Tunasema endurance exercise. Kwa maana yake mtu anafanya mazoezi apate nguvu ya misuli. Sio kwa ajili ya nini? Kupata cardiovascular, yani exercise tolerance. Kwa msuli ujae, apate nguvu, awe giant kidogo, yapo hayo, tuna vifaa vyake viko hapo. Kwa hiyo kila zoezi lina umuhimu wake wa mwilini. Sawa, zoezi la kuongeza hewa, zoezi la kuimarisha system ya damu, mazoezi ya mifupa, kuimarisha mifupa, kuna mazoezi ya kuimarisha misuli kama ikomae, iwe na nguvu. Kwa hiyo unapopata tatizo, unapokuja kwetu sisi tunakukagua. Tukisema kukagua maana yake tunakufanyia examination, una shida gani? Ndio tuna plan sasa unatakiwa upate tiba gani wewe. Umepooza, umepata stroke, tunakuhudumia mazoezi yako ya nguvu ili nini? Upate nguvu ya mwili. Sawa. Saa nyingine unakuta umekiungo hakikunjiki vizuri, tunakufanyia mazoezi kulainisha ile misuli, kiungo kilainike, kirudi kwenye hali yake ya kawaida. Sawa? Saa nyingine unakuta mshipa fahamu umepata athari. Kwa hiyo kuna mazoezi tunatumia mashine pale tunaweka kwa ajili ya kustua ule mshipa fahamu urudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kila zoezi, kila mtu anakuwa na type yake ya mazoezi kutokana na nini? Tatizo lake alilokuwa nalo yeye mwenyewe. Unaona eh? Yeah, kama nilivyosema mwanzoni, mtu amekuja hawezi kupumua, afanye mazoezi aweze kupumua. Sawa, mtu hawezi kutembea, anafanya mazoezi aweze kutembea. Au alipata spinal cord injury, tunafanyia kitu kinaitwa rehabilitation. Ni mazoezi nayo. Amepooza, kaumia mgongo, kakaa. Je, atatokaje pale kitandani aende kwenye baiskeli? Kama atatumia baiskeli baadaye aweze kutembea round, au kama ataweza kukanyaga asimame. Kwa hiyo kuna mazoezi yao nayo special stage, anaanza na nini, anakuja na nini hadi anadischargiwa pale. Na akidischargiwa anatakiwa aje kwetu sasa, tunaendelea naye na matibabu. Maana matibabu yetu ni mwendelezo ya muda mrefu, sio kama umeumwa kichwa umeza dawa umeshapona hapo hapo. Asha. Kwa hiyo nategemea na tatizo gani, kwa hiyo tunakupangia session. Kwa sababu tunadili na misuli na mishipa fahamu na mifupa, response yake inaenda ni taratibu. Taratibu, tofauti na yale magonjwa ambayo yana kwenye mzunguko wa damu, ukinywa dawa inaenda na mzunguko inaenda kutibu pale pale. Hapana. Na sisi tunachotibu, tunatibu sehemu husika yenye shida. Unaumwa mgongo, tunataka tuone mgongo wako hapa. Ndio tunatibu pale mgongo ulivyo. Hatutibu juu ya nguo. Unaumwa goti, tuone goti lako ile hapo. Tunatibu kwenye goti lilivyo pale. Kwa hiyo unaenda physical therapy.
Physically tunatibu.
Daktari, kuna watu ambao wamefika katika idara yenu ya fiziotherapia wakahitaji wafanye mazoezi au wakahitaji mazoezi tiba, lakini hawakuweza kuipata, labda ni kulingana na baada ya uchunguzi wenu mlipata labda kuna kitu ambacho kinamzuia huyo mtu kuanza kufanya mazoezi kwa wakati huo. Je, kuna watu wa aina hiyo?
Asante sana. Ya, kwa kawaida sisi tunasema kabla mgonjwa hujamhudumia, sawa, anapofika mapokezi hapo tunachukua vitals. Vitals maana yake yale mapigo ya moyo, sawa, upumuaji wake tunaangalia yako vipi. Sasa kama mgonjwa kaja pressure zake ziko juu sana, sisi mara nyingi tunamwambia apumzike, aende kwa daktari wakamchunguze zaidi. Inaweza kuta amekuja na wana pressure, wanatumia dawa, dawa zijamuendana naye vizuri, pressure bado ziko juu sana. Kwa hiyo naye kumfanyia tena matiba mazoezi unaweza kupandisha pressure zaidi kumpoteza. Kwa mara nyingi tunaambia apumzike, wa control zile pressure zake kama ziko nyingi kubwa sana. Baadaye kisha control unakuja tunaendelea nao na matibabu. Kwa hiyo hususan tuna control kwenye nini vitals hizo za mgonjwa hizo. Sawa, mara nyingi ndio tunashindwaga kufanyaga kama kuna tatizo la pressure ziko juu au la hasha. Sawa. Na saa nyingine mara chache sana kusema mgonjwa tumemrudisha kwa sababu amekosa, hatuwezi kumhudumia, nategemea na hali alikuwa nayo pia. Of course hata kama mgonjwa yuko unconscious, yuko vipi waodini wale, tunaweza kumhudumia. Kuna vitu nasemaje, kuna tiba na kuprevent. Umeona eh? Kwa hiyo tunakumhudumia kwa kumtibu. Na sisi tukamhudumia kwa kuprevent asipate nini complication zaidi. Mfano, mgonjwa amelala kitandani muda mrefu, tunasema bedridden. Akilala kitandani muda mrefu, viungo vinakakamaa, maka havifanyi kazi, hana hisia yoyote. Baadaye akija kupata fahamu hawezi, kishakakamaa muda mrefu. Na vikakamaa vikaa muda mrefu inakuwa zaidi vigumu. Kwa hiyo tunachofanya pale tuna prevent ile complication ya kukakamaa viungo, tunasema contractures hizi au stiffness za joint. Sawa. Kwa hiyo tunamfanyia ku prevent no matter yuko kwenye nini. Lakini kakaa pale tunafanya kile ambayo haitaathiri hata zile nini pressure zake. Kisa sasa wale wanakuja nyumbani pressure ziko juu, anakuangalia hapo, mweke kwenye kusimamisha kwenye mashine zetu hizi za kufanyia mazoezi ni risk nazo, tunawachana nao. Wagonjwa wengine wakaja labda tuseme wame misdiagnose, yani kwa misdiagnose daktari hajagundua tatizo ni, sisi tukagundua tatizo ni fulani. Umeona, mfano mgonjwa amevunjika kiungo chake cha kiwiko, sawa, mkono umeunga vibaya, mifupa imegusana, hawezi kunyoosha au kuchezesha. Daktari hajamchunguza vizuri, kaja kwetu sisi. Sisi tunaangalia tutakuta mifupa inagongana ki ki ki. Pale hatuwezi kumfanyia chochote. Sababu hata ufanye vipi utakuwa unamuumiza na ni maumivu makali sana anasikia. Kwa hiyo tunamrudisha kwa daktari akafanyie correction nyingine ya mifupa ili isigongane sehemu ile pale. Maana hauwezi kuachieve chochote. Sawa. Wagonjwa wengine wakaja amevimba mguu tuseme hawajulikani nini shida. Lakini tukagundua sisi tukaangalia mwisho wa siku tuna wasiwasi. Lazima kwamba kuna damu imegandia kwenye mshipa wa damu ndani kwa ndani ndio inasababisha nini? Kuvimba kwa miguu ile. Inasema clotting. Blood clotting imegandia. Kwa hiyo tukimfanyia mazoezi ile damu itatembea ile ganda. Kitembea tena kwenye moyo inaenda kublock tena kule, mgonjwa anakuta anafariki ghafla tu kwenye mazoezi. Kwa hiyo tunaweka contraindication ya huyu hapana, matatizo kama haya yani. Hadi apate nini? Dawa zake za kuyeyusha zile damu ambayo heparin hizo. Baadaye ndo tuendelee na mazoezi.
Daktari, tunapoelekea mwishoni mwa kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, watu wameshakwisha sasa kufahamu kuhusu huduma mnazozitoa. Watazamaji na wasikilizaji wangependa kufahamu zaidi ni wagonjwa wangapi mnawahudumia kwa siku, na pia ratiba zenu za kuwahudumia wagonjwa zikoje kwa wiki? Mnaanza saa ngapi, mnamaliza saa ngapi?
Asante sana. Huwa idara yetu hii ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa zaidi ya 200 kwa siku. Zaidi ya 200 kwa siku.
Kwa sasa hivi tuna wagonjwa 120 unaenda 110, 120. Lakini mikakati yetu mikubwa ni kupata wagonjwa wa kutosha, kwa sababu tuna uwezo na vifaa tunavyo, na tunahitaji kupata hata wagonjwa si chini ya 200 kwa siku tu tunawahudumia. Na sisi kazi tunaanza saa 12:30, saa 12 kamili kliniki yetu. Unakuja alfajiri saa 12 unapata huduma, unaenda kazini, unafanya kazi yako vizuri bila kugombana na mwajiri wako. Na tunakuwepo hapa hadi jioni saa 11 hadi saa 12. Kama unakuja unataka appointment ya huduma jioni, basi unasema tu naomba kuja muda fulani, mhudumu yupo, utapata huduma, atakusubiria tu. Na pia weekend tupo tunafanya kazi asubuhi hadi mchana, wagonjwa wakishaisha wale tunaondoka. Imefika kipindi hadi sasa hivi tunaenda hadi sikukuu. Kumbe kuna mtu yupo huduma anatoa huduma hapa, ikifika mchana basi anaondoka. Kwa hiyo huduma zetu tunafanya siku zote. Kwa hiyo tunapenda kwa taarifa tu ndugu wananchi, kama una tatizo lolote unakaribishwa katika hospitali yetu ya Rufaa Mbeya kupata huduma ya physiotherapy. Na kama nilivyoongea awali, tunatibu magonjwa mengi, maumivu ya mgongo, ya viungo, kupooza, watoto waliozaliwa na utindio wa ubongo, wale watoto waliozaliwa na ulemavu wa miguu kifundo, ile nyayo zinageukia juu, umeumia uwanjani, tunasema sports medicine. Tunatoa huduma hiyo hapa. Umekimbia kidogo umetenguka, basi karibu kwetu. Hata ushauri pia wa kimichezo tunatoa ushauri, tuna prevent ushauri pia wa jinsi ya kujikinga nao kutoumia. Unajua kuna watu wengi wanakaa ofisini muda mrefu, hajui anakaa vipi. Mwisho wa siku anakuja anaumwa shingo, anauma migongo. Tunatoa ushauri huo, jinsi ya kukaa ofisini, ukaeje, unatakiwa ukae vipi ili ulinde afya ya mgongo wako, afya ya viungo vyako, zote tunazitoa hizo elimu. Kwa hiyo tunatibu na kuprevent matatizo yasitokee, ndicho hicho tunachokifanya. Kwa hiyo kwa free muda wote sisi tupo kuanzia asubuhi hadi jioni, tunatoa huduma zetu hapa. Unakuja na hela yako keshi, unakuja na bima, bima zote tunazipokea. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, mahali hapa sasa tunaenda kuondoka pamoja na mtaalamu wetu kwenda kutuonyesha mashine hizo. Ninajua mpenzi mtazamaji una hamu sana ya kuona hizo mashine alizoziongelea daktari. Sasa tunaenda kuondoka daktari. Wapenzi watazamaji wangependa kuziona hizo mashine ambazo mnafanyia mazoezi tiba, waweze kuziona na pia kuzifahamu na wajue ni mazoezi gani ambayo yanafanyika.
Sawa, karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona fiziotherapia ni kubwa toka tulipotoka kule mpaka huku tunapoelekea, na huku tunaenda kuona sasa mashine za kisasa. Kama mnavyoona mashine ni nyingi. Ninajua mpenzi mtazamaji unatamani kusikia zaidi. Daktari, tunashukuru. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu mashine hii kama inavyoonekana ni kubwa, inahusika na nini?
Asante. Kama nilivyoongea mwanzoni, hii mashine inaitwa multi system gym, ambayo multi maana yake ina section nyingi. Hii section yake ina section nne. Ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa kule, ya nne hapa. Zote zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hii hapa unakuta unaiset mashine kutokana na nini, unataka kufanya zoezi gani. Unaona hii kama unataka kufanya zoezi la kuleta nguvu huku, tunaweka unavuta chini hivi.
Sasa kwenye mbavu.
Kwenye mbavu huku, kwa hiyo unavuta kwa ajili ya kujenga mgongo wako. Vile vile inaweza kuwa adjusted. Kwa mfano uzito, unaweza kuweka uzito unaotakayo kutokana na nini? Nguvu ya mgonjwa aliyokuwa nayo. Ukaishusha chini, ukalafanyia hivi tu, unajaza mkono wako nini? Wa nyuma. Inasema triceps hizi muscles.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakatengenezea design hiyo. Upande huku nako unaweza kaa tena hapa, unakaa tu chini hapa.
Unaweka miguu yako hivi, unavuta hivi juu.
Sawa sawa.
Ehe, unavuta hivi. Kwa hiyo kwa ajili ya ukikaa, kwa ajili ya kusimama, kupeleka hivi chini, unajaza mikono yako ya nyuma. Hii nayo upande huu inakwenda hivyo hivyo. Sasa hii imekuwa ni rahisisha. Inategemea na wewe unaweza ukaishusha hapa ikawa inashuka chini kwa level unayotaka wewe.
Sawa sawa.
Umeona eh? Ikashuka hapa basi ukawa unashika hivi, unafanya hivi. Uzito mzito eh? Una adjust uzito wako hapo. Unaona? Unafanya hii inasema nini?
Sawa.
Biceps. Unajaza msuli wako wa mbele hapa. Kwa hiyo unaweza kuidesign kutokana na mahitaji yako mwenyewe.
Sawa.
Bado upande wa huko section ya 4 nayo mgonjwa anakaa hapa, anashika, anavuta. Bado unajaza msuli wako wa mgongo kwa nyuma.
Sawa sawa.
Section hapa nayo kama ile kule. Kwa hiyo watu watatu wanne wanaweza kufanya kwa pamoja.
Sawa sawa.
Huyu anafanya hili la kwake, anavuta hapa hivi, yule kule anavuta kwa hivi, huku na huku yote inafanyika.
Sawa sawa.
Haitegemeani. Sawa. Kwa hiyo na ya kule inafanana, sema una adjust tu urefu wake. Inarahisisha. Una wagonjwa wengi, unapa programu hii, anaanza hii hapa, anaanza huku, wanazunguka. Wanazunguka, unaona, wakimaliza programu zao wanaondoka. Hii ni mashine ni mpya, imekuja juzi. Nadhani hata mwezi hajafika.
Kwa kweli.
Hii haina hata mwezi haina. Na hii mashine Kitanzania sisi wenyewe tunayo hapa Mbeya. Katika idara za physiotherapy.
Kwa Mbeya nzima,
Hii ndio tunayo sisi peke yetu hapa Tanzania nzima.
ndani ya Tanzania.
Hapa tuna mashine yetu. Hii inaitwa treadmill. Hii treadmill tume kwa ajili ya cardiovascular. Hii ya kisasa kabisa na ina program zake nyingi. Unaona kuna 5 km run, unaweza kaseti mwenyewe, unaweza kaseti fat burn, unataka kupunguza mafuta, sawa. Unaweza kaseti pia fitness test, unajitest au how much you are fit. Unavyoseti mfano, tunasema fitness test, unabonyeza hapo. Genetic, una enter, unakubali. Age yako miaka 30 tuseme hiyo, unakubali. Target heart rate yako ni ngapi? Au do you get target heart rate yako unachukua 220 toa age yako. Yaani kama una miaka 30 unatoa 220 yani yako. Sasa hiyo ndio unaimonitor. Yaani isizidi pale, ikizidi pale maana yake uko kwenye hatari, unaweza kupata heart attack pale unakutembea, ni sawa. Kwa hiyo unakuwa na target heart yako. Hapo target heart rate zone hizi hapa. Imeonyesha kabisa miaka isizidi nyekundu, manake ni danger. Umesha exhaust sana. Sawa, kwa hiyo usiende zaidi. Kwa hiyo pale unabidi ustop. Na mgonjwa akija tunamuelekeza anavyotembea, anashika huku, akishika huku inasoma mapigo yake ya moyo. Ikisoma mapigo yake ya moyo anaangalia, itakuwa na display hapa. Ikiona imezidi anabonyeza hapa na press down, inasimama. Sababu la sivyo anaweza kucollapse. Sawa eh? Kwa hiyo inakubali hapo, una enter target rate yako, useme ndio hiyo hapo, una enter.
Sawa sawa.
Gender female or male, unakubali male, okay. Uzito wako kilo ngapi unaingiza. Kwa hiyo unaanza start go. Kwa hiyo inakuwa inatembea. Unaona? Mkanda unarudi nyuma, unatembea nayo. Yenyewe inajiseti. Wewe kazi yako kushika tu hapa. Mashike.
Sawa sawa, nikushikia.
Na hii hapa. Umeona, kushika hapa inasoma mapigo yako ya moyo ndio na speed inajibadilisha yenyewe. Sawa eh? Sasa siko kimichezo hapa. Ni mfano tu.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona daktari anatuonyesha kwa mfano kabisa, ili usiseme kwamba daktari alikuwa anaongea uongo. Kama unavyoona daktari ndo anafanya mazoezi sasa kwenye mashine hiyo. Ni ya kisasa mashine, na mashine ni kubwa hasa Kama unavyoiona. Karibu hospitali ya rufaa, vitu vyote hivi vinapatikana.
Haya.
Hawatibu tu bali pia kuna mazoezi tiba yanayokusaidia wewe mwananchi ulioko nyanda za juu kusini, pamoja na wewe ulioko Mbeya, pamoja lakini na nchi za jirani. Kama mnavyoona kuna mashine nyingine ambazo pia ni kubwa zaidi ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tunakukaribisha.
Unaweza kuwa unatembea huku unafanya mazoezi yako taratibu tu. Uzito unachukua ni kilo tatu tatu huku unafanya mikono pamoja na miguu na moyo una combine. Hii mashine na hii hapa zinafanana. Zote ni treadmill. Tunazo mbili kwa sababu gani? Tumeona sasa hivi kuna uhitaji mkubwa tu wa hizi mashine. Naona kuna watu wengi wamekuja wamepooza, wanahitaji kupata ambulation na kutembea.
Sawa sawa.
Wengine wanakuja ndio wao mashida ya vifua, wamepata na corona au wale matatizo ya kifua, upumuaji mshida. Tunatumia hizi kwa ajili ya kutrain mapafu.
Sawa sawa.
Na tuna baisikeli zetu hapa. Tuna baisikeli tano. Hii ni ya zamani sana, old fashion. Sasa hivi tunazo mpya. Hii hapa inaitwa Tunturi, ni digital nayo, unaiseti baisikeli. Kuna quick start, una set resistance yako, ugumu wako, unatumia umeme, zote zinatumia umeme hizi. Na ukitaka kuenda distance kilomita ngapi unaiseti, ikifika nakupa alarm umemaliza ni. Kwa hiyo unaiseti kutokana na nini, alafu na keep memory yenyewe. Sasa na keep memory, ukitaka memory yako unaichukua kwa pembeni hapa, unaondoka nayo. Leo imetembea fulani kilomita kadhaa na athlete zangu ziko hizi na hivi na hivi na hivi. The same like na hii hapa pia nayo. Zote zinatumia umeme, ni digital baisikeli zetu za kisasa. Tunatibu kwa watu kama tunasema rehabilitation, wanatoka kuumia au walipooza, tunataka kutrain nguvu za miguu hapa. Tunataka kutrain yani kifua, sababu tunataka kutrain nguvu za miguu tunaweka uzito mkubwa. Tunataka kutrain kifua tunaweka free. Ananyonga tu kwa muda mrefu na ni stop.
Sawa sawa.
Msuli unavyofanya kazi unahitaji nini? Damu. Damu unavyozunguka zaidi una train automatic nini? Kifua. Ndicho maana yake hivyo. Kwa hiyo tunayo hii hapa. Nazo basikeli za kutosha, tunatibu nazo kwa ajili ya mazoezi ya kifua na nguvu za miguu pia. Space kwa miguu, nguvu za miguu. Hii hapa kwa ajili ya kuwasimamishia wagonjwa.
Sawa sawa.
Hii inatumika kusimamishia ugonjwa kwa mgonjwa amekaa kwenye wheelchair, akishika hapa inasema returning. Anazunguka, anasimama. Akitoka kwenye baisikeli unakumweka, anashikilia, anakaa kwenye baisikeli, unampeleka anakaa, anajishikilia hapa yeye.
Sawa sawa.
Sawa. Anakuwa anajishikilia kwenye magoti. Kwa hiyo kazi yako unamzungusha tu, anazunguka naye hivi. Anakaa kwenye kiti chake. Alafu anatoka. Wale ambao hawajiwezi ndio tunatumia hapa. Tuna mashine zetu hizi hapa inaitwa hydrocollator.
Sawa sawa.
Hydrocollator hizi zina mapadi ndani huku, zina conserve na material maalum kwa ajili ya kuhifadhi joto. Inahifadhi joto. Kwa hiyo tunaiwasha, ni ya kisasa nayo. Hii imekuja juzi pamoja na hizi mashine, ni kubwa maana tulikuwa tuna moja dogo la zamani ili hapa, tukaona mahitaji makubwa sana na haitoshelezi, tukaongeza nyingine kubwa hii hapa. Tunashukuru sana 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 serikali yetu sasa hivi kwa tukaongezea hii hapa mashine zingine kuweza kutibu. Kwa hiyo tukaleta natoa joto, tunamwekea kama mgongoni sehemu ambayo tunataka kutibu ile. Na provide heat. Heat ikiwa kubwa tuna increase damu, mzunguko wa damu, mzunguko wa damu ukisha nani zunguka, tunatoa waste product, kitu tunaleta nutrients, tunatibu maumivu. Sawa.
Sawa sawa.
Hii hapa kwa ajili ya kutembea. Tumeweka kioo mbele hapa sababu tuna treni mtu kutembea. Sababu tunajua mtu akishapata amepoza, sisi amepoza, kitembea yake atembee kama mwanzoni. Utakuta mtu anatembea hivi hivi, hajitambui kama anatembea vibaya. Yeye anaona ni kawaida tu anaenda ile hivi. Kumbe kapinda. Anapotembea hivi anaendelea, mgongo nao unaenda kwenye shape ile ile. Ukienda kwenye shape ile ile, maumivu ya mgongo tena. Kwa hiyo tumemfanya nini? Tunamfundisha, tunameducate.
Kioo kiko pale, jiangalie. Simama wima, tunasema posture correction. Tutamcorrect nini? Posture yake ile. Asimameje? Anatakiwa. Haya, akishaweza kusimama sasa pale vizuri, aanze kutembea. Unaona unaelemea kwa hivyo, ajirekebisha mwenyewe. Kwa hiyo tutatumia kioo kama image yake kujirekebisha mwenyewe automatic. Kwa hiyo ile ajishikilia huku na huku, wale ambao hawezi kutembea anatembea kwa kutumia kioo. Au tunaanza kuwa train wale ambao wametoka kitandani, tunataka tuanze kutembea, wanaanzia na hili hapa. Baadaye wanakuja kwenye nini? Walking frame, walking frame wanakuja kwenye crutch, baadaye anatembea kama kawaida kwa kujiona.
Sawa sawa.
Sawa.
Na waliotoka kitandani sasa, mnaanzia wapi mwanzoni kwa kuanzia?
Na tuna vyumba vyetu vya matibabu. Hii sehemu hii ni gym. Hii gym kwa ajili ya mazoezi yale sasa. Huko vyumbani kuna mashine nyingine zipo kwa ajili ya matibabu za umeme.
Sawa sawa.
Kile kitanda chetu, kitanda kwa ajili ya kusimamishia wagonjwa. Unakuta kuna mgonjwa anahitaji lazima asimame. Mikanda ipo, tunafunga, tunamfunga mgonjwa kwenye magoti, kina uwezo wa kunyanyuka juu. Unaona? Kwa hiyo tunanyanyua mgonjwa kwa engo tunayotaka sisi. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuweze kumsimamisha upright nyuzi 80, nyuzi 90. Kwa hiyo tunaanza taratibu taratibu hadi azoee. Maana kusimamisha ghafla utakuta kakaa muda mrefu bila kusimama. Kwa hiyo mzunguko wa damu unabadilika ghafla, anasikia kizunguzungu na tunaweza tukampoteza. Kwa hiyo tuna set akiwa automatic nacho.
Sawa.
Tunafunga mikanda, mgonjwa anasimamia hichi kitanda. Hiki ndio hiki. Na tuna kwa upande huu hapa tumebakiza ile pale mashine moja. Hii inaitwa shoulder wheeling. Shoulder wheeling. Shoulder wheeling ina kazi ya kumobilize shoulder. Kuna ugonjwa unaitwa sema frozen shoulder, watu wamekaa shoulder, mabega yale, bega limekakamaa, haliwezi kuzunguka kwenye kiungo. Kumwambia hata anike nguo juu hawezi afikisha hapa. Maumivu au misuli imekaa muda mrefu, so, bega lenyewe linaanza kugandiana, ina frozen. Kwa hiyo tunafanya mobilize. Kwa hiyo tutafanya hivi, unaweza kumpeleka mbele, kurudisha hivi, yuko free hivi. Kwa hiyo ndo kazi yake kubwa ni hili.
Tunakushukuru sana daktari. Na kama mashine hizi tulivyoziona za kisasa kabisa ndani ya Tanzania, fiziotherapia, zipo nyingine kubwa kama ya kwenu?
Na napenda kujivunia kwanza mimi mwenyewe binafsi, nasema idara yetu ni kubwa kupita zote Tanzania. Kivipi? Kwa vifaa tiba na huduma bora kwa kutolewa kwa Tanzania. Tumejipanga, tuko vizuri sawa kwa kila nyanja, na mshua tuko juu kupita wengine wote. Na sijaenda kwa wenzetu nje ya nchi, nilienda Uingereza, tupita kidogo nao. Nikaenda India kuna nikaenda kwa hospitali moja kidogo pale, nikaona hawana kitu. Lakini sijajua kwa East Africa bado, lakini kwa Tanzania nimetembelea idara nyingi za physiotherapy, tunaongoza kwa vifaa vya kutosha na huduma bora. Sasa kuniuliza kigezo hapo, mimi mwenyewe binafsi najua kigezo changu ni kipi.
Sawa sawa, najua umeshakwisha kuwatembelea wenzako kwenye idara mbalimbali ndani ya Tanzania.
Asante. Nishatembelea idara nyingi, na uzuri wake ni kila kwenda mkoa wote ama katafute idara ya physio iko wapi. Ndio nawasalimia, najifunza na mimi nini wanacho, mimi sina nini, nifanye nini, niboreshe nini, ndicho hicho kikubwa. Sisi tuko vizuri zaidi sana sana, kina nafasi, vifaa, kila kitu. Sasa asante sana.
Tunakushukuru sana daktari. Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia ama mahali hapa kama unavyopaona na mashine zake zilivyokubwa na za kisasa kabisa, tumeona vitu vikifanya sana sana kidigitali, sio mashine zingine ambazo daktari ametuonyesha pale, mashine aliyokuwa anatumia zamani ambayo ilikuwa ni ya kuvuta kamba. Tunaishukuru serikali hii ya Tanzania kwa kupitia Wizara ya Afya imeboresha mambo mengi sana kama tulivyoona. Sasa mpenzi mtazamaji, Kama daktari alivyosema, kuna mashine nyingine tena zipo katika vyumba ambavyo vinatumiwa kwa ajili ya kutibu Watanzania mlioko nyanda za juu kusini, lakini pia nyanda hii ya juu kusini imepakana na nchi za jirani. Tunasema tiba utalii. Basi tunawakaribisha pia nchi za jirani ambazo zimepakana, Malawi, Kongo na nchi nyingine. Karibuni mje kutibiwa ndani ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Kama mlivyoona mashine ni nzuri kabisa, ni za kisasa. Daktari ameonyesha kwa mfano, na wewe ulioko nyumbani una maumivu, daktari ameshakwisha kuongelea. Fika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, fika pale getini, ukifika utakutana na mlinzi. Niulize pale katika sehemu ya niulize mimi. Ukifika pale basi utawaeleza kwamba mimi nahitaji kumuona daktari wa physiotherapia. Utafika mapokezi na baada ya hapo basi watakupeleka moja kwa moja kwa daktari na utaweza kumwona daktari mtaalamu huyu wa fiziotherapia. Basi utapata huduma stahiki ya kwako ambayo itakusaidia kupona. Usikae nyumbani na maumivu, fika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Tunatibu na tuna vifaa tiba vya kisasa.